Naitwa Yuda Galiogela. Kuna tatizo kuhusu hizi mashine za EFD. Hapa mmesema hivi kuwa ukinunua unarudishiwa kiwango kile ulichonunua, lakini tulinunua zile mashine za mara ya kwanza, lakini tumeambiwa kuwa ule mfumo ulikuwa haujaingizwa, inatakiwa tulipe tena. Kwa mfano kama mimi nilinunua mashine kwa kuambiwa kuwa ninakatwa ile inakatwa serikalini, na ni kweli ilikatwa. Nililipa 690,000 wakati huo ilikatwa, lakini mwaka huu nimeambiwa kuwa ile ilifanyika kimakosa, inatakiwa nilipe, na ni kweli nimelipa. Sasa mnavyosema saizi kuwa ukinunua mashine ile asilimia ile gharama uliyonunulia unarudishiwa, mnachosema sio. Baada ya kununua tunakatwa. Asante.
Na tunachokisema kwamba ukirudishiwa sio kweli, hapana. Utaratibu upo wazi. Ukifanya kurejeshewa hiyo gharama ya mashine, ulishakadiriwa na wakakubali kwamba amepunguza hiyo gharama, wanatakiwa akupe makadirio mapya ambayo yanaonyesha kuondolewa gharama ya mashine. Usipeleke tu barua halafu ukarudi ukakubali makadirio yako yamepunguzwa. Wakupe makadirio mapya baada ya kuondoa hiyo gharama ya mashine husika. Na sina hakika kwamba inaweza ikawa ni jambo mtambuka, kama alishaambiwa amekatwa, halafu mwaka huu kaambiwa ilikatwa kimakosa. Kama yani inanipa ugumu kwa kipindi hicho, ila hatukupewa makadirio mapya baada ya kupeleka risiti. Kikawaida ukipeleka risiti ya kuomba kurejeshewa upewe na makadirio mapya sasa ambayo yanaonyesha kiasi fulani kimekatwa kwa ajili ya EFD. Kama tulipeleka hizo risiti na wakazipokea, majalada yetu yapo kwenye ofisi zetu. Tunaomba mwenyekiti, ikiwezekana upate orodha ya hao wadau ambao wana ushahidi wa hivyo vitu. Tutapitia jalada moja baada la jingine, inaonyesha ulipeleka risiti yako lini, kwa sababu risiti ya 2019 haiwezi ikawa mpya kama ya leo 2024. Sawa, haki ya mtu haipotei, ila tuendelee kuitafuta.